Mambo vipi? Hawa ni watu watano ambao hautakiwi kuwakopesha pesa hata iweje. Namba 5, mwanamke hakopeshwi hela. Ukimpa pesa yako mwanamke, tafuta njia ya kuidai, ila usitegemee kama atakurudishia, wachache sana. Namba 4, rafiki hakopeshwi hela. Iko wazi kwa huwezi mkopesha rafiki ukategemea atakulipa vizuri, tegemea ugomvi baina yenu. Namba 3, mtoto wako huwezi kumkopesha kwa sababu ni mwanao, hautakiwi kumkopesha. Namba 2, kiongozi wako wa dini, endapo ikatokea akakukopa usitegemee kuidai. Namba 1, mzazi hakopeshwi. Ni makosa sana kusema unamkopesha mzazi wako badala ya kumpatia pesa. Tukikusikia umemkopesha mzazi wako, tutajua wewe ndo wale watoto wenye laana wanaoacha wazazi wao wafie kwenye vibanda, ingali uko mjini wanamwaga pesa, wanalewa, wanapanda juu ya meza, uko mjini wanaishi maisha mazuri. Watu hao wote niliowataja, endapo ikatokea wakakukopa pesa, basi inabidi ujitoe na sio kutegemea kuidai, kwa sababu unastahili kuwapa na sio kuwakopesha. Asante kwa kufunguka na Mimi TV. Ningeomba usubscribe channel hii ya Funguka na Mimi TV. Chao. Tukutane kwa video inayofuata.